Na usingizi ni sehemu mojawapo Mungu ameiweka au ametupa tunapoishi duniani. Lakini usingizi ni moja ya malango ya kuingia katika ulimwengu wa roho ukiwa ulimwengu wa nyama. Yaani usingizi ni moja ya malango, yako malango mengi, lakini usingizi ni mojawapo ya mlango wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu akilala anahama katika ulimwengu wa nyama na damu, anaingia kwenye ulimwengu wa roho. Sasa usingizi unaweza ukatumika vizuri au ukatumiwa vizuri ukaleta kitu kizuri. Usingizi unaweza kutumika vibaya ukiwa umelala ukaamka hauko salama ukiwa usingizini. Kwa hiyo swala la usingizi kwenye familia au kwenye mtu au kwa mtu ni swala muhimu sana. Ndio maana Wakristo wengi wakienda kulala wanasema ngoja niombe ndio nilale, kwa sababu anakoenda hana ridhaa ya kusema au ya kukataa katika ulimwengu wa nyama na damu. Yaani huwezi ukalishwa chakula ukiwa usiku ukasema sitaki kwa ulimwengu wa nyama na damu. Kwenye ulimwengu wa roho unaweza kukataa. Unaweza ukakutana na mtu usiku ambaye amekufa miaka 20, hutaki kukutana naye, na kwa sababu sio ridhaa yako ya ulimwengu wa nyama na damu, unakutana naye. Kwa hiyo usingizi sio kitu cha kudharau au si hali ambayo usipokuwa makini nayo inaweza kukuharibia hata maisha yako ya mbeleni. Kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 13, Mathayo mlango ule wa 13 mstari ule wa 24. Huu ni mfano ambao Bwana Yesu aliutoa. Mfano unasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika bonde lake. Lakini watu walipolala, sema watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yakamea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hatukupanda mbegu njema katika konde lako, limepata wapi haya magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Kwa hiyo shamba limepandwa ngano nzuri, watu wakalala. Walipolala akaja adui akapanda pale pale kwenye lile shamba. Siku baada ya siku, ngano ilipoota ilionekana imeota pamoja na magugu. Watenda kazi wakasema, Bwana, sisi tulipanda ngano, lakini nani alikuja akapanda magugu? Yule mwenye shamba akawaambia, adui ndiye amepanda magugu. Hakuambia adui ndiye amepanda wakati wamelala, lakini kimsingi angewaambia mlilala, adui akaja akapanda magugu. Ndugu zangu, nataka tuombe na fahamu, lakini wakati mwingine kuna mahali ambapo familia au mtu ameishi maisha yake ya kawaida, lakini akiwa amelala na adui akaweza kupanda mbegu ambayo sio Mungu aliyoipanda, na imekuwa ikitesa watu. Unajiuliza haya yametokea wapi? Lakini kumbe sababu ni nini? Ni kulala. Na hakuna kitu kibaya kama kulala alafu kusiwe na mlinzi. Ukilala ukiwa na mlinzi, huyu mtu anayepanda magugu hawezi kupanda. Ninakumbuka kwenye Biblia ambako kulikuwa kuna wamama, Biblia inawaita wale wamama walikuwa makahaba. Msikilize, walikuwa makahaba. Sasa walipokuwa makahaba wakawa wamebeba mimba.
Kile cha Wafalme, mlango Mfalme wa kwanza mlango ule wa 3 mstari ule wa 16. Mstari ule wa 16. Hao wanawake wakabeba mimba. Sikiliza hii habari. Asema ndipo wanawake wawili, Biblia inasema makahaba, walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, e Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja. Sema tunakaa katika nyumba moja. Nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Huyu mama mmoja alizaa wakiwa pamoja. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Kwa hiyo wote wamezaa, ila wametofautiana kwa siku ngapi? Kwa siku tatu. Kwa hiyo mmoja amezaa leo, kesho tu hazaa. Sasa inaelekea huenda walipata mimba katika kipindi kimoja. Kwa hiyo walipozaa wote wawili wakawa na vichanga. Kumbuka hivi vichanga vya siku 2 na siku 3 huwezi kuvitofautisha, si ndio wana wa Mungu? Si ndio eh? Sawa eh? Kwa hiyo akasema hivi, kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine. Mstari wa 19. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia, maana alimlalia. Kwa hiyo mama mmoja akalalia mtoto akafa, akaondoka kati ya usiku. Kwa hiyo usiku akaamka yule mtoto wake aliyekufa, akamwondoa mtoto wangu ubavuni. Kwa hiyo akamchukua mtoto wa aliye mzima, katika usiku akamtoa mtoto yule ubavuni, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, si hivyo, bali ni mtoto wangu ndiye aliye hai, na mtoto wako ndiye aliyekufa, na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Nisikilize mtu wa Mungu eh? Kwa hiyo wanawake wawili wamezaa watoto wao, wamefurahi, wamepata watoto wawili. Na baada ya kuzaa watoto wawili, yule mwingine sijui ilikuwaje, lakini wale wa mama mnaweza kufahamu. Mama aliyetoka kule leba akirudi nyumbani ana usingizi. Kwa hiyo wakati mwingine alilala akageuka, yamkini akamlalia yule mtoto akafa. Na alikuwa anampenda, unajua mtoto wake. Biblia haizungumzi ni mtoto wangapi, lakini Biblia inazungumza alikuwa mtoto wake. Kwa hiyo akamlalia akafa. Akasubiri yule mwanamke ambaye mtoto wake hajafa, amelala usingizi, akamchukua taratibu yule aliyekufa akamweka kifuani kwa yule ambaye ana mtoto aliye hai, akachukua wa kwake aliye hai akamweka. Wakalala tangu asubuhi. Sidhani kwamba yule aliyeiba mtoto aliyekuwa hai alikuwa amelala, huenda alikuwa anasubiri. Na ndivyo ilivyo wakati mwingine, watu wezi wanaotuibia vitu vyetu, wakati mwingine wanatutega, wakati mwingine wanakaa hawalali. Kwa hiyo wakamweka kifuani kwake. Asubuhi, ashukuriwe Mungu, yule mama anapenda kulala, maana amelala mpaka amebadilishiwa mtoto. Na ndio maana anasema mtu wa Mungu, ukilala uhakikishe usije ukabadilishiwa mume, usije ukabadilishiwa mke, usije ukabadilishiwa mtoto, usije ukabadilishiwa kazi yako. Uwe macho. Ashukuriwe Mungu. Alipotaka kumnyonyesha akaangalia, akasema huyu siye mtoto wangu. Hili ndio jambo kubwa ambalo mimi nimempenda huyu mwanamke mwingine. Anasema siye, na mimi sikubaliani kubeba mtoto aliyekufa, maana sio wa kwangu. Kuna watu wengine wamebeba vitu vilivyokufa, sio vya kwenu. Kuna familia zimebeba vitu vilivyokufa wakidhani ni watoto wao, wakidhani ni vitu vyao, lakini kumbe wachawi na wanga wamewaibia, wawakewekea vitu vilivyokufa. Unashangaa kila mahali unapofika wewe unakataliwa, umeondolewa kibali, kimeibiwa ukiwa wapi? Umelala, Kuwa na ulinzi wa kutosha. Na wengi wanahenya, wanahangaika, wanateseka katika maisha haya. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wamelala. Wamelala. Mtu unashangaa, ulikuwa unalala usiku, lakini siku hizi unashangaa kila ukilala dakika 2 umeshtuka, kila ukilala huna usingizi, huna utulivu. Wamekuibia usingizi wako. Mama mmoja alikuwa anazungumza naye wiki zilizopita, alikuwa anasema akifika maeneo tu ya kazini, yeye alikuwa anafanya kazi, akifika ofisini, kila akifika ofisini hali yake inabadilika, anaumwa, anavimba, anaumwa, anavimba, yaani anafika tu ashangaa, mbona afya yangu imekuwa hivi? Mbona sikuzaliwa hivi? Mbona sikuwa na hii hali tangu nimezaliwa? Anakuwa na vidonda mwilini, unashangaa ametoka wapi? Tulikuja tukaomba naye. Unajua yule mama alitapika, hujawahi kuona. Na tangu siku ile alipotapika ndipo Mungu alipomponya. Lakini kimsingi alikuwa ameibiwa. Hivi unaweza ukaibiwa hata siku zako zinaweza zikaibiwa, ukapewa siku zingine ukateseka. Mimi nataka kusema kitu kimoja, mwamini Mungu, huyu ni mlinzi. Hata kama umelala, hata kama una usingizi, lakini akiwepo anayelinda uko salama. Watoto wetu wanafanya vizuri shuleni. Unashangaa mtoto darasa la kwanza alikuwa wa kwanza, la pili wa kwanza, la tatu wa pili, la nne, la sita, unakuta mtoto anakaribia mtihani wa taifa anakuwa karibu mtu wa katikati. Na unaona ni mtoto wako, lazima uende kwa mfalme ambaye ni Yesu. Huyu sio wa kwangu, wa kwangu ni namba moja. Ukatae. Watu wengi tumelala, tumeshikilia maiti, tunadhani tumepewa maiti. Hatuna maiti wa Kristo, hatuna maiti wa Kristo. Mimi namkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Samsoni. Kile kisa cha Samsoni ulishakisoma? Ulishakisoma kisa cha Samsoni? Shida yake ilikuwa ni nini? Shida yake ilikuwa ni nini? Kitabu kile cha Samsoni tunapatikana, ukisoma habari za Samsoni, sasa sijakumbuka, lakini Waamuzi nadhani 16 mstari ule wa 17 na 20. Naomba tu kwa haraka nisome ili tuingie kwenye maombi. Na kama kuna mtu aliiba kitu chako leo, leo ni siku ya kurejeshewa. Hata kama ni ndoa, leo itarejeshwa. Sikiliza kitabu kile cha Waamuzi, kitabu mlango wa 16 mstari wa 17. Biblia inasema hivi, mlango wa 16 mstari wa 17. Biblia inasema hivi, ndipo, sema ndipo, akamwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Nani huyo amesema? Samson. Nani kambembeleza? Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zinanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wengine. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote aliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti, asema, njoo huku mara hii tu, maana ameniambia yote yaliyo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizini magotini pake. Kisha akamwita, akavinyoa vile visungi 7 vya nywele kwake, akaanza kusumbua, nguvu zake zikamtoka. Huyu Delila alimbembeleza, akaambiwa siri, lakini kuambiwa siri haikuwa ni jambo dogo, lakini pia singeweza kumnyoa. Lakini silaha aliyotumia kunyoa nywele zake, alikaa, mchungaji utaniwia radhi, alikaa mahali kama hapa. Alafu hiyo ni Delila. Samsoni akaja hapa akamwambia, weka mguu hapa. Akamwambia, I love you so much, nakupenda. Akaimbiwa wimbo, nakupenda, nikitembea kwa Wafilisti sijaona kama wewe, mwanaume mwenye nguvu kama wewe. Sasa siliambia ulikuwepo, lakini aliimba mwanaume kama wewe. Akaimbiwa wimbo na Delila ili kuupata usingizi Achukuliwe nguvu zake. Ndugu zangu, usingizi ni mzuri, lakini ulale kimkakati. Sema nilale kimkakati. Unajua, alipolala akawaita watu wakamwambia, sasa njooni, amelala. Ndugu zangu, usikubali kunyolewa ukiwa umelala. Ninajua nazungumza habari ya usingizi huu, lakini sio usingizi huu tu, uko usingizi wengine wa rohoni. Huu ndio hatari. Watu wamelala, hawajui kuomba usiku wa manane, hawajui kuomba kila wakati, wanadhani maisha yataenda kama kawaida. Delila anaweza kukuondolea nywele zako ukaishiwa kila kitu, usiweze kufanya jambo lolote, nguvu za Mungu zikaisha. Jioni ya leo ninakuambia mtu wa Mungu, usikubali kulala kiroho. Mungu anaweza kukulaza akakutibu ukiwa umelala, usingizi wa kimungu. Hivi unafahamu hilo? Kuna watu walilazwa na Mungu akapewa kitu. Yuko mtu alilala usingizi. Alipolala usingizi, sikiliza kitabu kile cha Mwanzo 21:22. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Mwanzo 2:21. Kuna habari ambazo tunaifahamu, nataka nisome hapa. Mwanzo 2:21. Asema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akataa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa ni nyama, sasa ni mfupa katika mfupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi akaitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanadamu. Mtu wa Mungu, kuna siri kubwa sana ukilala. Hii ni operation ya kwanza ambayo Mungu alifanya ili kumwongezea mtu, kumletea mwanamke. Unanielewa? Ukiwa na Mungu anaweza ukalala ukaamka akakupa jambo jema. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna watu wanaumwa wakilala tu wanaamka ni wazima. Mungu anaweza kufanya jambo ukiwa umelala, lakini ukiwa na Yesu ndani yako. Ni muhimu sana, ni muhimu sana usiwe mzembe. Sema nisiwe mzembe, usije ukaibiwa vitu vyako. Ningeweza kuvitaja vitu vingi, lakini kuna watu wameibiwa hata uwezo wao wa kufikiri. Unajishangaa, siku hizi mbona ninasahau sana, mbona kila nikiingia ndani, unatoka nje unataka uingie ndani ukachukue kisu jikoni, kufika katikati unakumbuka nilisahau hivi, nilikuja kuchukua nini? Hivi nilikuja kuchukua nini? Yaani unajiuliza nilikuja kuchukua nini, mpaka ukae baadaye, kisu wamekuibia. Unaibiwaje mpaka kutafuta kisu? Unaibiwa. Nishangaa mtu mmoja aliibiwa mpaka majina ya watoto. Kwa jina la Yesu Kristo hautaibiwa tena, hautaibiwa tena, haitaibiwa tena.